'Cause kitu moja new run nayo kwa hii gava ni nyinyi ma Christians, na nimeweka in quotes.
Yes. Yeah.
But sasa to go back to ile story, wacha nikuulize hii story ya BBC na unaihepa kama msa nini, 'cause hii story ya BBC nataka kuambia weka Muthuma.
Yes. Yeah, by the way. Na yeah. Yes.
Yani ni Muthuma, yani umekaa chini una watch hiyo documentary, which part was enough to cause instability in the country ama to cause anarchy ama to cause tribalism?
Yes.
Like, 'cause mi nakumbuka nikiwatch nikiwa like, oh, this happened. So kwetu tukiangalia tuone 91 billion inaenda kupotea 'cause haijatoka. We don't now see the good because we are like, you can save us with 100 million, why are you using 800?
Yes.
It's such a noble idea, but you spoil it because of corruption, you spoil it because of inflating numbers, and you spoil it to a population that understands.
Yes.
Mi naweza kaa hapa chini na watu wa data centers wale walicome up na hiyo figure wakaambia president, and I can prove to you it's been inflated. And that's the same thing will happen na gava ya 104 billion.
Oh, unasema hii figure ya 104B.
Hiyo na hiyo do ya Eurobond haikuwa ifika Kenya. That's number one.
Ah, exactly.
Alafu
Sasa hata vile ilitumika, but you know government exists in perpetuity. Huwezi sema wale walipa juu hiyo ni deni unafaa kulipa hata saa hii, na ndio maana unaona, by the way, Orezo anasema history ya deni ni lazima tuache because you know it can be very fashionable.
na anaendelea kuchukua deni, but si anaendelea kuchukua deni yake akilipea Kenyatta Hosi.
Ngoja akiripia Kenyatta Hospital. No, let me tell you.
Kenyatta Hosi looks like death.
Well, I've been and that
Why we repairing offices? Iko Nini episode 456, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Iko Nini?
Na leo kuna vile tuko na GABRIEL MUTHUMA, na GABRIEL MUTHUMA kama unamjua, yeye ni a deputy government spokesperson. Hii ni since 4th of October 2023. Alafu pia yeye waga ni political analyst, yeye ni governance expert. Na of course pia yeye ni mtu msoa nguvu. So wacha tucheki. 'Cause leo ametokea hapa na Muthuma, lazima nibaki nimesema kitu moja jo.
Niambie, niambie buda.
Asante sana kwa kutokea.
Ah, shukran.
'Cause unajua nyoso wa gava saizi kama wanukia.
Eh?
Yeah? Sikanaenda vibaya saizi.
Ah, siwezi sema kanaenda vibaya Mwafrika.
Yeah.
Unajua nilikuwa naambia maboys fulani. Yeah, in fact nilikuwa ghetto juzi.
Yeah.
Ile mtaa niligrowia. Na maboy wengine walikuwa wananiambia tu hivyo hivyo.
Acha ni boost mic yako.
Ah.
Yeah, okay. Let me just boost you kidogo.
Ah, iko fiti, eh?
Yeah. So I think acha tuanze napo kuna kuendea.
Ah, super. So, yeah. So nilikuwa na maboy fulani tumekaa zabe tunapiga story. Wakaniambia, "Hey, we. Ah, Muthuma inakaa mna ngori sana." Nikamwambia, "Tuna ngori gani?" Inakaa hizi vitu mmeanza mingi hivi. Mtaweza maliza ama mtaweza, tutaona mwisho yake? Kaambia, by the way, na Mwafrika, I think this is what we've been doing wrong, eh?
Yes.
Nafikiri we've been accustomed to, let me say, to, I don't want to say to small thinking, but sometimes unaogopa.
Yes. Yeah.
You fear your environment. Na nafikiri for the longest that has been at play.
Okay.
Juu wewe, you want to be politically correct.
Yes.
Na Mwafrika, I think that has been a blunder back to back. So watu wengi wanaweza dhani ni blunder, lakini ukiangalia ati kametunukia, ni nini haswa kametunukia? Ni nini haswa imetunukia?
Kama wanukia juu mdosi wenyu saizi, like every day nikiwake up, mdosi wenyu yuko na nickname. Saizi nickname yake ni one term. Unajua? Na hiyo one term imeandikwa na Kiswahili, but still ni ile tu like mpaka nashindwa like, where did it go so wrong? Because I remember when Ruto vile alishinda, watu walikuwa wamemnoki sana. Like watu walikuwa na, lakini saa hizi hata kulikuwa na hii challenge ya ati do not sijui hate everyone, just hate one person.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Images za mdosi wako ndo zinaekwa hapo.
Mwafrika, you know, Kenya is a very peculiar place. We have a very peculiar population back to back. Wacha nikupeleke hapo nyuma kidogo.
Yes.
Mwafrika, unakumbuka wakati Obako alikam preso? Unakumbuka hiyo nako wakati ilikam into formation?
Yes, yes, nakumbuka.
Unakumbuka vile watu walikuwa wamefurahi? Tulishangilia. Of course mimi nilikuwa chuo majuu kiasi, but watu walishangilia sana.
Yes.
And it became evident that this was a breath of fresh air. Bro, mwaka mbili.
Yeah, tuko tumejaa mbaya.
Mwaka mbili tu tulikuwa tunasema Kibaki must go. Juu ya nini? All Kibaki did, alikuwa amebelieve that e-education tunaweza ifanye kuwe sare.
Yes.
It is something he believed in. Mwafrika, all he did, Kibaki alikuwa na dream na akasema hii country tunaweza badilisha 1 2 3. But wacha nikwambie, ilifika mahali sisi wenyewe within 3 years tulikuwa tumuita huyu jamaa ni bubu.
Yeah.
Unakumbuka?
207, unaona vile kulienda.
Yeah.
But today, bro, we sing that Kibaki was the best president this country ever had.
Okay.
So unaona hizo dynamics. There's no government, Mwafreeka, there's no government that's ever popular. But the truth of the matter is, hii story ya kudreamigi, una dream
For a better Kenya.
na hii unaonaga watu wanaenda wanasema, "I want to be politically correct.
Yes.
I don't want to do heavy lifting. Wacha niache hiyo heavy lifting kwa mtu mwingine nyuma."
Yes.
That has actually been our biggest undoing, not only as a country called Kenya, but I can tell you as a continent called Africa.
So ni part gani unasema Ruto akui politically correct? Because sisi tukimwangalia tunaangalia they still rampant corruption, they still manini, like every week kwa podcast huongeaga juu ya vile mnavaa red bottom shoes. Jana president alikuwa amepigilia watch sijui ya $40,000. From the outside looking in, especially for the educated Kenyans, it shows someone who's very disconnected.
Yeah. Correct. Yes.
Like, yes, you can have all these flashy things, but hatutaki kuziona. Tuko president wa Finland akukuja na red bottom shoes.
Yes.
You understand? Like, why does an African president needs to wear all this expensive stuff?
In fact, that has been a bone of contention. Na see, it's not only to the president, but to so many people. Unakumbuka hiyo ilikuwa actually agenda kubwa na subject kubwa sana ya Gen Z, unakumbuka?
Yes.
Walikuwa wanasema yenyewe hii opulence is too much, watu kuvaa mambota nini, ati unaona mtu amevaa mbota sijui ya so ya $100,000, jamaa mwingine anasema ai. Na alafu sasa juu ya mtandao mtu anaweza enda aseme, "Ah, huyu jamaa amevaa hii ni Richard Mille, unaona hii ni AP, hii ni Patek Philippe."
Yes. Yeah. Yeah. Jana ilikuwa Patek Philippe tuliona.
Ah, Patek Philippe. Sasa story ya corruption, hata kabla tubonge hii story ya ati mtu amevaa opulence ama mtu amevaa watch, wacha nikupatie example moja.
Opulence.
Wakati Prezo came to power, hata wa leo, the first thing alisema hatajafanya, alisema hataja pass back hiyo ya corruption nyuma.
Okay.
Unakumbuka kuna time Uhuru alisema we lose 2 billion a day.
A day, yes.
Watu wakamuuliza, "So unadu nini?" Ikafika mahali akasema, "Hey, mnataka nifanye nini?" Unakumbuka hiyo message?
Yes, nakumbuka.
Prezo aliuliza ni wapi tunapoteza gado mob sana. Akapatiwa ma agencies mingi sana za gava, mingi by the way. Na juu hata tulikaa chini the first cabinet retreat, by the way, tuliona hiyo story. Na wacha nikwambie Mwafreeka, to me it was the most damning thing to see how we were losing money as a country.
Okay.
Hii story watu wataki kuongea, e-Citizen has been a game changer. Hii story ya kusema vitu zote, we use technology as one of the greatest hindrances of corruption, is bearing fruits. And I'll tell you, I'll give you an example. Unaona kuna hii, unaona parks, hizi parks, ma national park manini, hawa watu before were on board to e-Citizen walikuwa wanaleta 500,000 a day, 500,000 a day.
Yeah. Yes. Okay. Okay.
Na hii una count ni both low season, low season, kwa low season wanaleta 400, high season wanaleta 500,000 shillings per day.
Okay.
Wakasukumwa, wakasukumwa, wakasukumwa. At that time Prezo alisema all services zile ziko citizen facing lazima zi on board Citizen, e-Citizen. Hey, watu wakapiga ramsha rapsha, but Prezo alisema, "I am not vacating that issue. Any mali unarokota pesa za mwananchi, it has to be done through the e-Citizen."
Yes.
Bro, your story ya parks, today they collect 20 million a day, 20 million shillings a day from 500,000. Na ni kesi za vitu nyingi sana, even though it was a major problem to onboard to where we are today, nearly 20,000 services.
Yes.
So that was the first thing. Hiyo story ingine ya pili ilikuwa hii story ya makarau. Unajua zamo ulikuwa unapigia mso wa karao simu kama sasa ni kesi za corruption, sio?
Yes.
Nakumbuka jamaa wako kama yuko kwa executive anapigia mkubwa wa OCS ama OCPD, anamwambia, "We, una jamaa wangu mmoja anaitwa Mwafreeka hapo, sijui amemshikia, hakuna Mwafreeka simu hizi nini, mwachilie." Anawachiliwa.
Yeah.
Prezo, when he took over the reins of power, the first thing he did ni ku economically empower Karao.
Yes. Okay.
Kwambia kutoka leo hata mimi sitajawapigia simu niwaambie vile mtadu job yenu, because this is what was making you people become subservient to the executive.
Okay.
Leo hii IG wa Karao anatreatigi hiyo institution as an independent, which is as per the constitution. Judiciary, same thing. So there's nothing as magnanimous in terms of governance, juu ni kitu nimefanya for long, that can elicit goodwill kama kufanya zile institutions zinafaa kuoperate independently zioperate.
Yes.
Ndivyo mtu kama amepatwa na corruption hauwezi rudia Prezo umwambia nisaidie. Anakwambia beba mzigo yako. And he made it very clear. Leo hii hata cabinet, na naweza penda very soon uite ma CS hapa tupige hiyo kipindi, uwaulize Prezo uambie nini kwa hizi cabinet meetings, ma PS nyi uambiwa nini?
Yeah. Because mi kile naweza sema ni from the optics from the outside, ni very different. So feel ni kama Prezo ni he's running a one man party. And tukikam to story kama for example Makarao, hamwezi sema Makarao ni independent. And just last week kulikuwa na documentary ya BBC ile ilipaint the government in the wrong way, alafu Makarao akaraid offices, alafu si tukaassume vile wamekuwa released, hii story imeisha. Saizi tunasikia wanakuwa charged with publishing false publication na vitu kaa hizo. Hiyo time nauliza, what was so false about that publication? They did not even talk about the president. They talked about the police and how the police shot unarmed protesters.
Unajua, acha nikwambie kitu moja Mwafrika. Hiyo story ya BBC niliwatch, even though ilikuwa lopsided, to be honest. Nilisema we live in a country of freedoms.
Yes.
But Mwafrika, me and you may also agree that as much as freedom and Bill of Rights and the whole nine yards is covered within the constitution, we must be careful.
Yes.
Mwafrika, we must be careful in this sense that there's no absolute freedoms.
Okay.
Wacha nikutishe, na ni example ndakupatia juu hizi ndizo stories hupiga zabe.
Yes.
By the way, ukikuja mtaani tukigwa zabe unaweza furahi sana juu majamaa wana, na si ati mi ni mmoja wao, niligrow hapo, but at least mi upenda we have a conversation, you discuss, waniambia, "Pana, we Muthuma, hapa ni kama unatukejeli."
Yeah. Yeah. Yes.
But nawaulizaje, what is the highest level of freedom? Do you know the highest level of freedom of Africa? Do you know what it is? It's nakedness. Ni we uende ndethe.
Yes.
That's the highest level of freedom. We cannot be a country that says everything goes. Ni lazima to study na to understand constitution yetu, na hii nakuongelesha as a governance expert.
Okay.
Our constitution, the same constitution that guarantees you the rights to picket, that guarantees you the rights kwenda kufanya zile vitu unafanya tao, ina make sure ati property yako iko protected.
Iko protected.
The same constitution also gives you, na hii ni kitu fani watu wajua, hata watu waongeagi, it also demarcates your rights. Ushakuja kujua hivyo?
Okay. How?
It demarcates your right on things you cannot do.
Okay.
Inakuambiaga wewe enda moraa yako ya picketing na demonstrations, but those demonstrations must be unarmed. Umesikia? Imekupatia kizuizi, usipite hapa.
Yes.
So when it guarantees me the rights to do what I need to do, it also guarantees your rights that you're safeguarded from the craziness I'm going to do.
Okay.
And that's the beauty of our constitution. So saa zingine, mara mingi Mwafrika, na sijui ni kwa nini sifanya hivi kama Kenyans, siupita mpaka. So kama sasa tulikuwa tunaongea hiyo story, mtu mmoja akaniulizaje, nikamuuliza, yes, we condemn until today, we condemn Some of the behaviors that were done. And here is when we are calling upon all the institutions that are mandated by law. Yeah, like IPOA, the internal mechanisms, disciplinary mechanisms za makarao, they must kick in.
Yes.
The judiciary. Yeah? Unakumbuka, na hii bado nakupatia tu tukiendelea na hiyo mutaratara ya history ya makarao. Unakumbuka kuna jamaa mmoja Eastleigh alikuwa anachapa manini ndenga mbaya sana, Rashid.
Rashid. Yes.
Unaona mahali yuko sahi?
Yeah.
Because we need the law to work that way. That hata kama ni polisi, you're operating within the confines of the law and the constitution. Yeah? Because that's the only way this country can go forward.
Okay.
All of us, not just the police, but also us, the demonstrators. Si story ati ya kusema ndaingia hapa nichome bunge juu juu yeah.
Yeah, okay. Hiyo kuchoma na understand. Kile mi natry kuunderstand ni BBC ama maboy, because ama maboy, first of all, BBC imesema hawakuwa involved in any way.
Yes. Correct.
But why are they being charged with a false publication? Which part of the publication was false? Were people killed? Yes. Were people unarmed? Yes. So which part is false?
But by the way, Mwafrika, unless nione juu nilijaribu kufuata hiyo story, I actually think there was something else, and probably naweza taka pia mimi kufind out hiyo data. I don't think it was related to the BBC article. I don't think na ni fiti hata wale arresting officers walete hiyo charge sheet, sio enda na kitu kama hiyo.
Yeah, because
Naweza taka kuona hiyo charge sheet sana, na sio ziitisha by the way, na nyingi hata zile tumepatiwa.
Yeah.
Kama kuna time jamaa mmoja huyu yuenda ni mtu pia wa mapodcast na mtu wa mainternet na mtu wa masocial media, alibambagwa na tukatuliza tu.
Yes. Yeah.
Nikaambia pia maboys, nikamwambia hebu ngojeni tuone hiyo charge sheet. Oh, tuliona hiyo charge sheet tukasema by the way,
Huu ni podcast gani?
kama hivi ndivyo kama hivi ndivyo inasemekana, wacha apelekwe kotini. Na true to the fact, that's what ended up happening. Na jamaa akaenda akalipa faini yake, bond yake, nini nini, yuko nje. Juzi jamaa mwingine tena pia akashikwa ati ameweka vitu za kudhulumu mheshimiwa mmoja, akapelekwa karao, bond ikakuwa iko juu sana, kaenda akajitetea, bond ikaletwa chini na akariliziwa.
Yes. Huu ni yule boy alichora president akiwa kwa casket ama?
Hapana, si huyo jamaa mwingine. But Mwafrika, hii ndio story niliwapatia. Wakati huyo boy aliriliziwa, juu ni jamaa tunajua ametoka hapa Pango, nilimpigia simu nikamwambia, bro, okay, huyu hata mtu unateta si mtu hata yuko gava, ni mtu alikuwa mheshimiwa fulani.
Yeah.
Nikamuuliza, so wewe umeconnect gava, which is okay, umeconnect karao, probably alienda akaambia karao ama akachotea karao, whatever it was. But what got to me, Mwafrika, is the man was so remorseful. Na nikamuuliza remorse imetoka wapi? Akasema yenyewe Muthuma, hata kama tulikuwa na differences, singemtukana vile nilimtukana. Ikuwa poa. Ikuwa poa. Na understand what I said. I said it at the height of anger, but singeido.
Yes.
Na akaniambia ame apologize. Ame apologize. 2 weeks later hiyo nini ikamalizwa.
Yeah.
I learned one thing. Some of these things that we do, we may not see how they are going to impact our lives in Africa. Na ndio maana huku mimi hupenda kuongea sana na majamaa wa young. Before you do something, social media actually is a live space. And what you say tomorrow can be used against you in a place you least think. Even though it's your right, unaweza sema kitu at the height of anger.
Yes.
Na hiyo kitu kakuja kutumiwa.
Yes.
Kuna places nilikuwa last year na nikakutana na Wakenya, niambia mazee, sio andika vitu mob sana tukiwa huku about home. Na nikamwambia na kuhusu hapa, akaniambia hapa huwezi dare. Ni hizi nchi za Uarabuni.
Yes.
Akaniambia hapa huwezi dare. Hapa hata accident tujaruhusiwa kuchukua picha. Nikamwambia really?
But you know Rabuni again?
Hapa hapa huku ma Middle East, huku Makataa, ma Dubai.
But Qatar ma Dubai kuna vitu vingi sana za kuteta. Unajua sisi tukiamkaga asubuhi kuna like a million things za kuteta.
Yeah.
I think hiyo ndio matime maybe nyinyi wase mnawork na mapoliticians new sahau.
Kabisa. Yeah.
No one is angry just for the sake of being angry.
True.
People are angry 'cause watu hawezi lipa fees, watu hawezi kula.
Yes.
Ulicheki ule madha alipeleka kuku.
Mazee, nimeona hiyo story mazee.
Yeah, unacheki.
Ai.
So watu hawezi lipa fees. Alafu hiyo time unacheki madha kama wamepeleka kuku, alafu unacheki maybe Aaron Cheruiyot, best ya president, na red bottom shoes zile zinaweza lipa hiyo fee.
Yeah. Amepiga red bottoms. True, true.
Unacheki like 'cause kitu moja new run nayo kwa hii gavani nyinyi ma Christians, na nimeweka in quotes.
Yes. Yeah.
But sasa to go back to ile story, wacha nikuulize hii story ya BBC na unaihepa kama msa nini, 'cause hii story ya BBC nataka kuambia weka Muthuma, yani ni Muthuma, yani umekaa chini una watch hiyo documentary, which part was enough to cause instability in the country ama to cause anarchy ama to cause tribalism?
Yes. Ah, by the way. Na yeah. Yes. Yes.
Like, 'cause mi nakumbuka nikiwatch nikiwa like, "Oh, this happened, okay."
Yeah.
Ni kama kuwatch ile January 6th, 'cause don't forget ama boy wanawatch hizi vitu waliwatch January 6th and people were charged for January 6th, but not hii level yetu ya journalists, nacheki?
Yeah. Yes. Yeah. True. Yes. Yes. Correct.
So hiyo ndio reason nacheki wasee wanateta wako like Ruto ni dictator, 'cause Kenya Uhuru tulimtukana akadu nini?
Correct.
Akalog out.
Yes.
Kwa nini Ruto bado iko online?
Hapana, ile kitu tuwezi nayo fanya, tuwezi sema ati tutakuwa tunatukana mtu mpaka ana log out. I don't think that's the thing, the way to go, Mwafreeka. But also thick skin or not, unaona kama Roizo ndo umesema hapa, ume actually umeweka hiyo story out vizuri.
Lazima kuna thick skin.
Umesema Urezo hutukanwa kila siku, amewekwa kwa casket, ameitwa Kasongo, ameitwa Zakayo every day, ameitwa one time every day.
Ameitwa one time.
You wake up, kazi yako, we imagine hiyo ndio job yako, ati unaamka kila siku unapatia mtu jina ama unamchongoa ama una, okay? Umemweka kwa casket, umemchora akiwa kwa casket.
Yes. Yeah.
But Mwafrika, tujiulizi swali moja. You've taken a very amazing resource called the internet and social media. You're turning it into a tool of great abuse. How does that help you? Hata kama ukakwazika sana. Remember Mwafrika, this is how we grew up hata sisi. Mimi hukumbuka kuna time nilikuwa na hate kila kitu. Nilikuwa natembea sana by the way kutoka mtaani mpaka St. Peter. Nilikuwa natembea every day na narudi home. Kutoka ghetto Mathare mpaka katikati ya tao hapa Ronald Ngala, St. Peter Clevers, na narudi hivyo hiyo njia njia.
Yes.
Na ilifika time Mwafrika mazee, nika hate kila kitu. Juu nilikuwa naona I'm the only one going through this. But ningekubali anga yangu inipeleke ile direction mimi na watu wengine wakichukua, probably bro singekuwa mahali niko. What am I trying to communicate to you? I'm trying to communicate that yes, every time, na hii probably ni idea naweza penda kupatia wale watu wanatusikiza sana sana mayanki.
Yes.
Every time Africa we wake up in the morning, God hutupatia choices mbili. Every day you wake up in the morning, the first one, you decide to have a positive outlook on your day or a negative outlook. And whichever you choose, that's what you're going to become.
Yeah.
Ukiamini day yako leo, utajaribu ukue na positive mental attitude, ujaribu kale ka business unajaribu kufanya, God akuhelp kapate wateja, ama utakuwa negative, uangalie life yako useme hizi story naenda through because ya ule jamaa, he's the one to blame for it.
Yeah. Yeah.
Bro, nakwambia your day will be as negative as negative itself. And that's why hii kitu nilijua kitambo sana. So here we have an amazing resource. Ukiangalia kama country yetu neighbor, yeah?
Yes.
Ama country, ma neighbors wetu.
Hao wanachoma picha kabisa. Na sasa shida yetu ni tunafeel kama nataka tukue kama hao.
Kuna ka country fulani hapa kanaitwa Rwanda. Kuna mataimao majunia walikaa chini wakapiga nini ya mtandao ya kusema visit Rwanda.
Yeah.
Bro, 60% of people who had gadgets walirun hizo ma hashtag za visit Rwanda, visit Rwanda. Si unakumbuka inakuwa hata kwa jezi ya nini ya Arsenal, ni Arsenal.
Yeah. Yes.
They increased their GDP by 4%.
I think unajua hii story ya positive thinking, eh? Nitakuwa very respectful nikwambia hii ni yetu. Hiyo ni yetu mi na wewe.
Yes.
Mi nikiwa middle class, wewe ukiwa upper class.
Msee iko hapa chini, hakuna stories za positive thinking.
Yes.
If I wake up and I don't know how I'm going to eat, najua musemaga like African politicians, and this is not just about the president, it's generally wameturn Africans into animals.
Yes. Correct. Yes. Yes. Correct. Yes.
Wametuturn into animals where we worry about food. Do you know how food is such a basic human right that niko sure wewe hii wiki ushatupa food juu imego stale.
Yes. Correct.
Mi nishatupa food.
Zimi situpagi food.
Nishatupa food juu imego stale. You understand what I mean?
Yeah.
Like kuna ile level itakuwa like wachani, but kuna watu wanasafisha ile sahani because they are not guaranteed of the next meal.
Yes. Yes. Yes.
And don't forget kuna ni clothing, food na shelter.
Correct.
These are basic human rights.
Yes.
And in Africa they are not there, not just Kenya. And that's why you have to understand that those people can't be as positive as sisi.
And bro, by the way, let me actually congratulate you because of what you've said.
It's not about
Because that is the entry level of where our problems emanated from. Kwanza story ya dish.
Yeah.
The time Prezo alikuwa anaandika manifesto, some of us were there. And we held him to account. Waambia, hey boss, hii kitu unaona itawaka? Akasema, guys, trust me. Kumbe unaona hii story ya food. Kenya can be secure. Eh? Kenya can be food secure. How? Tuambie, ndawaonyesha. We have been doing it the wrong way. Tuambie, okay, tuambie. We have been subsidizing consumption, which is true. Ndio maana tulijaribu ile story ya, unakumbuka ile unga ati ya 100.
Yeah.
Tukasubsidize consumption. Ikafika 2 months. Hiyo story ikakatishwa. Why? We applied the wrong principle. Prezo, in fact, juu alikuwa DP then, alisema hii kitu haiwezi work. When he came in, akasema Kenya can be food secure. Akasema we are going to subsidize consumption. Leo hii bro, for the first time in the history of our country, we are not importing so many food items, mahindi na what have you. You know why? Because we made something called credible deliberate actions. Na within the next 5 years, naomba Mungu, naomba Mola, tufuate hii motaratara. Hii story ya kusema unenge will be a thing of the past. Story ya makeja, na which is true. Prezo alikam na dream akasemaje, hii country we can be slum free 2025. Unakumbuka by 2050? Unajua vile watu walimtukana? Stori za jaba, stori za nini, tu hizi slums haziwezi isha, nini nini nini. Akasema jamaa, I am going with statistical data. This is statistical data, si kitu yangu ya kufikiria. Inatuambia in the next 30 years bro, if we do not do something, 70%, 70% bro, of these young men and women will be living in urban centers. Watakuwa naishi wapi bro? Ghetto. If we do not take evasive action now, this is a problem looking for a, this is a, they say this is an accident looking for a place to happen. Mukuru sai, we nearly have 13,000, the largest undertaking on housing in the history of this country.
Watu wataweza kuiafford. Hizo pesa mnasema, hatuwezi afford.
Bro, skiza, wait. Social housing. Sai, ni study tulifanya. Kuna mtu Mukuru ujikakamua analipa 3,000, which is the base, 3,000. Hiyo shanti hii itaja belong kwake. Boma yangu ana match hiyo hao 3,000 kwa hiyo social housing. At some point huyo jamaa ata own hiyo hao na hiyo pesa analipa rent. So Mwafrika, hii ni kitu watu wamekaa chini wakaifikiria. Prezo mwenyewe, na hii ndio kitu watu waonagi ni kama hakuwa mmoja wao. He has been there. He understood it. So nimekupatia nimekupatia, skiza, nimekupatia story ya food, nimekupatia story ya housing.
Ukituvalia red bottom shoes.
Unaona hata hii masomo mahali iliachwa.
Yes.
Mahali iliachwa. Hii kitu ilikuwa so mixed up huku, unajua mtu huyu kama anaenda 6th grade ama anaenda JSS, you didn't understand.
Yes.
You know why? Because we were looking at the amount of children, but nobody was talking about the infrastructure. That is something we hid for Fafa. Tumehide under the banner ya tunataka, tunataka, but we don't look at the infrastructure. Hakukuwa na infrastructure.
Yeah.
Prezo sahi ndio amehire. Again, the largest number of JSS teachers or school teachers, nearly 70,000.
History of this country haijawahi happen hivyo. Unaona, lakini unaona mali tunaenda.
Yeah. Kitu moja lazima niwapatie, you na ideas kali sana. Yes. So at least for juu ya makarao tume na BBC tume, I think we've come to an understanding even then without saying it, that there is no reason to charge them. Wacha tu sasa tubonge juu ya housing. Ikikame to stories za housing, I think shida Wakenya wengi wako nayo ni uchikimseka Gachagua akitoka, na tutabonga juu ya Gachagua baadaye, but Gachagua akitoka alafu atuambie tuko biz, that gava iko biz, ile design for every kama ni concrete ni president, ikiwa ni hii ni president, tuko biz.
Yeah. Yes. Yes.
Alafu hiyo time akisema kitu ka housing, juu mi siko involved na housing, itakuwa zile okay, si understand. But one thing ile naelewa ni tech.
Yes.
So hii idea ya SHA, for example, tulikuwa hapa na Abdi Mohamed, such a noble idea, but sasa mnajua vile mmeiharibu.
Yes. Yes. Yes.
Kwa nini mmeiharibu? Cause mumeiimplement to a tech savvy population that knows that the numbers have been inflated. Unacheki, the numbers have been inflated. How? Nilikuwa hapa na boy fulani, maybe pia siku moja utaenda kwa nini yake, kwa podcast yake, anaitwa Coffee Pump Podcast, anaitwa Sajid Vayani. Sajid Vayani alikuwa anabonga juu ya if Kenya was to build the state of the art, the best state of the art data center for SHA, it would cost to maintain it for the next 10 years, it would cost a maximum of $100 million.
Yes. Yes.
Hii yenyu, hii ye mwenyewe kwa data center hii yenyu, na ye pia alistudy tu majuu tu kaa wewe, so anaelewa hizi vitu. Ya hii ya gava imecost $800 million. So kwetu tukiangalia tuone 91 billion inaenda kupotea 'cause haijatoka. We don't now see the good because we are like, you can save us with 100 million, why are you using 800?
Yes.
It's such a noble idea, but you spoil it because of corruption, you spoil it because of inflating numbers, and you spoil it to a population that understands.
Yes.
Mi naweza kaa hapa chini na watu wa data centers wale walicome up na hiyo figure wakaambia president, and I can prove to you it's been inflated. And that's the same thing will happen na gava ya 104 billion.
Oh, unasema hii figure ya 104B.
It's in 10 years.
Yes.
And this guy was saying in 10 years the best state of the art ile inaweza compete, ile hata inaweza host White House, would cost $100 million, because kuna hizo initial costs, which ni bigi, but afterwards it just keeps going down.
Yes. What? Yes.
So tukikam to schedule licensing nini, so you see, it's such a noble idea, but it's coming with the beast of corruption attached to it.
Yes.
So now no one is happy.
No, wacha nikuulize story moja, and I mean, this is a very good conversation. Hiyo story ya 104B. Unajua nimesikia watu wengi wakisema, "Oh, gava imetupa do, how does the government spend?" Na hii kitu hata ilikuwa Senate.
Yeah.
Nikasikia seneta mmoja amejaribu kucorrectiwa. Sema, "No, how is the government spending 104 billion?" Na huyu ni senator.
Yeah.
I expect this senator to know better than me and you, because huu ndio
Mi najua ni Safaricom ndio wanainini, and it's in a span of 10 years, so it's 10.4 billion per year.
hiyo consortium, hiyo ni consortium, it's their investment.
I know that.
It's their investment.
Yes,
The government has not removed money. That is their investment towards this.
but it's inflated.
How are they? No, how are they going to make money? Just like any business person, they're going to make money as time go by, na kucharge a fee.
Yes.
Just like what happens in other services. Now, we need to look, see just a database, but the functionality of that system.
Yes.
Let me give you an example. Elections zetu, they come after 5 years.
Yes.
Na election, ukiangalia budget yake, last time nafikiri ilikuwa ni 40B ama kitu kama, it was more than that huko.
Because of dishonesty, yes.
Yeah. 40. So in 10 years, tuko tumespend, a ball estimate of nearly 100B on two elections, right? This system, yes, ya SHA, it's a system that's used daily. Daily. Si kama ya ABC inatumika after 5 years.
Yes.
Inatumika daily. Unaona sasa hizo do zinaanza kukaa kidogo sana. Because I've given you that example.
See, bado ikai kidogo.
But push it further. Look at the Safaricom, the M-Pesa system.
Yes.
It is the same methodology. M-Pesa, ukucharge ka transaction fee.
Yeah.
That's how they are able to maintain and give the company do.
Yes.
Our major problem, hata na historia SHA, because ni kitu ilifikiriwa sana, is we have thought people are making trillions over billions Out of that system. Na hiyo ndio kitu inatuharibia, kwa sababu mtu ameleta investment yake.
Yes.
Most of the time, hii system yote ilipita paka bunge. I saw it. Na Mwafrika, kama ulifuata, there was a very good conversation about the system in bunge na wakaipitisha, only for somebody to come and say it is overly exaggerated na kuonyeshi data.
Sasa hivi nimekuonyesha, nilikaa hapa na mtu ana understand hii kitu.
Yeah, na kuonyeshi data. Mimi naweza penda mtu akam anika na tusichukue side moja, because sometimes this is a mistake I feel we make. Unakama unasikiza Muthuma, unasema, "Ah, Muthuma amenipatia information ya LC ama ya Mwafrika ama ya Jose." Alafu unangoja after 3 months unaita Jose, "We, Muthuma alikuwa hapa mazee akasema hizi vitu zako ni za vako." Walete hawa watu wawili like they did in parliament. It was there in black and white.
So si tufanye hivi, unaweza get huo mtu wenyu wa data ule alicome up na hiyo budget, hata kama ni mtu wa Safaricom, because how I'm looking at it is this is going to affect the normal taxpayer.
Na watu wakakuja wakaulizwaje? Huh? Yes. Yes.
So if the investor is making 700% profit in a poor country, yeah.
Hiyo kwanza ni vako, hiyo tu naweza kwambia. Hiyo ni vako, hiyo ni vako. Ati mtu kuambia 700% no.
Uboy hanid skiza, uboy tulikuwa naye hapa, he has no dog in this fight. He's just someone who's passionate about data centers, and the 104 billion, the major chunk of money is going to data centers, and then it's going to gadgets.
Yes.
Gadgets, kitu moja najua, if mimi kama Mwafrika naweza pata a gadget at maybe 60,000 shillings, it means the government can get it for 45,000.
Right.
You know why?
Correct.
The government si lazima, because government ako ikichukua na large scale, like wholesale.
Yes, totally. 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 You're right.
Na one of our biggest partners ile hata mi tuingiza kwa shida ni China.
Yeah. Yes.
Hizi vitu saizi China produces quality, produces what we can get all these things at very good prices.
Yeah. Yes.
So sisi tukiwa hapa nje tukiona like this is such a good idea, unajua nikiambiwa ati nalipia madhangu 650 shillings per month and this covers her even in her old age and it does not care about her pre-existing conditions and what, this is such a noble idea.
Yes. Yeah. Yes. Correct. Correct. Yes.
But if it's coming from a base of corruption, you see how you taint such a good thing.
Yes. Yes. Yes.
So mi gava yenyu hii ni from the outside nikiangalia nikasomaga asoko na maideas kali sana, shida yao ni kila kitu lazima wachukue kitu, lazima wakule.
Yes. Like, No, nafikiri Mwafrika, nafikiri ile kitu tulifanya, na sisemi watu ati watu wamezoea vibaya, nafikiri ile kitu tuko nayo, it's too much negativity and most of it does not help, because even the noblest of ideas, yeah, I mean, this is something I've always believed wholeheartedly. If we don't think an idea is noble, or even we think that huyu amekuja na hii idea, any environment can be improved. Every environment can be improved. So to me, hata story ya SHA, when we started talking about it, it is the best thing to happen at this time, going by the data, the statistical data that we have. The mere fact that kuna watu wengi sana wangekuwa wako wana access health facility ama na healthcare, and to now have millions of people accessing it is a win.
Yes.
Hata tukisema tutadwell kwa hii system ya 104B, which is an investment, yeah, ya consortium, tunaweza waambia juu kuna hiyo Public Order Act, tunaweza waambia fanyeni hivi, tunataka hii data
Yes.
yote out, and that is why it was presented in parliament.
Yeah.
But hata kama ilipresentiwa parliament, bado utakuta kuna watu wengi wanafikiria gati hapa munde inafanywa nini, munde inamangwa. So there is, and I don't think we'll ever get into a situation where watu watakaa chini waseme everything now is perfectly working.
Yes.
Mwafrika, I don't think we'll ever get to that point. However, as we question, as we seek for accountability,
Yes.
we must allow something. We must allow functionalism. We must allow it because it is what sets us apart with so many other nations. Let me tell you something, Africa. We are not the sixth largest economy in Africa by doing nothing. And by the way, give us probably another 10 years. Utakuta, hey, Kenya tulikuwa number 6, now we are number 3 because of the credible deliberate actions.
Tunapitwa na TZ polepole tu.
Na, no, by the way, wacha nikwambie. Na saa zingine Mwafrika, ni kama si praise tupitwe.
Zizi hatu praise tupitwe.
We are doing. Ukiangalia hii undertaking Hata kama hii ya shule nilikuwa nakwambia
Yes.
juzi, Mwafrika, watu walikuwa na bakuli kwa kichwa huku. We've sorted that mess.
Yeah.
Just the other day, a year removed, watu walikuwa wanataka kupiga Nyayo House na mawe juu ya passports. Come to look at it, we've not invested in passports for the last sijui 15 20 years, but we expect functionalism. We needed to invest today, bro. Leo hii, when was the last time ulisikia mtu akicomplain kuhusu passports? Hujaisikia. In fact, we have thousands and thousands of passports. We are calling people in the media to come and collect their passports.
Lakini unajua passports ni nini, kuna wase wana credit Matiang'i more than nyinyi, 'cause yeye ndio msalile hiyo foundation.
Hakuna. Foundation gani? Zile mamashini ziliwachwa huko?
Hii foundation ya passport.
Hakuna. Bro, hizi mamashini zimeletwa, bro.
Na mi sisemi ati juu na mdaika president na
Hizi mamashini, najua hizi mamashini zimeletwa juzi. Ilikuwa ni time ya CS Kindiki, now current deputy president. Ni alikuwa hapo. Ai, wale wase wengine wakichomoka, bro.
Okay, wacha.
Na hata tusiende mbali, even though sikuwa nataka kuongea hii story. Unajua Bob Marley alisema, if you want to know where you're going, you must know where you're coming from.
Yes.
Song yake. We were in a very dark place, Mwafrika, whether we accept it or not. Zile mavitabu vile zilikuwa zina show wakati President William Ruto alikuwa anaingia. Saa zingine mi angalia, bro, mi angalia saa zingine mpaka najikuna kuna head.
Mlisema mlikuwa na 93 million, eh?
Any person who sat in that seat angegongwa na hiyo butwaa, because we had to decide and make a very hard decision. Do we continue the way we are, because that was the place to continue doing the wrong thing, or do we move from doing the wrong thing to the right thing?
Yes.
We had to make that decision, and that decision had to be sound. Deni zote, karibu zote, bro, zilikuwa zinawachiwa at the same time, including the Eurobond.
Hiyo na hiyo do ya Eurobond haikuwa ifika Kenya. That's number one.
Ah, exactly.
Alafu
Sasa hata vile ilitumika, but you know government exists in perpetuity. Huwezi sema wale walipa juu hiyo ni deni unafaa kulipa hata saa hii. Na ndio maana unaona, by the way, Orezo anasema hii story ya deni ni lazima tuache, because you know it can be very fashionable.
na anaendelea kuchukua deni. But si anaendelea kuchukua deni.
Zi, ngoja, zi, it was very fashionable, na nitakwambia it was very fashionable. Hata yeye akiendelea kuchukua deni aipile, si alikuta karibu 13 trillion. Hata yeye angechukua aseme yeye, wacha niache hii deni ikiwa 20 trillion ama 25 trillion, ule atakuja nyuma yangu hata itakuwa headache yake.
Yes.
But do you know whose headache it's going to be?
Yeah.
The headache will be left to our children. So we had to make that deliberate move. Nilikuwa nakwambia tusemeaje, hizi story mingi sasa tutaingia from now on ni mambo ya PPP.
Yes.
Na ndio maana uliona nikisemaje, unaona hata hii story tulikam tukai, and me I can repeat it because I had the info. Unaona hata hii story tulikuwa nasema ati ya Adani,
Adani ni thegi. Na ule ni thegi yuko wanted for kabla u explain, at least jua una explainia msana jua Adani.
wacha nikwambie, wacha nikwambie. Yes.
Adani yuko wanted for tax evasion even in India. The only thing saving him ni yani based in Amodi, si ndio?
Yes.
Adani alikuwa indicted in the US. Hiyo stories za bribery na vitu kama hizo.
Yes. Yeah.
If he's bribing US officials, what is he doing to Kenyan officials?
Correct. Na wale majama wale hao wale wanasemaje, by the way, bribery hiyo hiyo country umemention wana react, hey, wanasema, "Ah, bribery iko fiti, endeleeni."
Na Kenya tunajua we are very corrupt, si ndio? States. 'Cause Trump,
Oh, nataka what I'm trying to show you ni
airport moja in 30 years kwako ni that's a good thing.
the coin, no. Unakumbuka hata tuko tunabonga 30 years,
Adani kwa 30 years na JKIA ni ugly.
30 years, skiza, 30 years, no, 30 years of the mutual PPP, si ndio?
Yeah.
Leo hii, bro, na hii ndio kitu nataka, wachana Adani, Adani si ashago.
Yeah.
Leo hii tuna airport?
Tuko na airport ingine.
Hatuna. Tuko na ile tu airport yetu ya matent na manini, na ni ugly, I agree with you, yeah.
Yeah, na ni ugly mbaya. Ni ugly, pesa iko.
Ungeniambiaje kama sio huyu tunataka huyu akam tu, because it requires supreme urgency hii airport yetu kufix.
Kwani hatuwezi collaborate na China kwa hii story?
Sikiza bro, hata sahii ukisema kuleta mchinchong itakuwa ni shida, juu kuna hiyo kikosi inakaaga hapo inasemaje hii kitu ina kama sasa stori ya kuuzwa airport inauzwa ilitoka wapi? Na niliambia jamaa, akatuambia pana kwanza siku na anasema ati tunataka kwenda hiyo, oh, Rwanda wana airport poa, waliingiana nini na Qatar. Nikamwambia, listen, Qatar are owning for life 60% of Bugesera for life.
Yetu ilikuwa ni 30 years. But unaona, no bro, nikuulize swali.
Which is still a very long time.
Safaricom was a loss making entity of Telkom Kenya. We got a strategic partner called Vodafone. Today hiyo strategic partnership ni ya miaka ngapi? Si ya miaka.
Yes.
Vodafone wanaendeleaga kuingia hapo.
Yeah.
Na ile kitu ilitusaidia na Safaricom ni hii, ati tuliend up tume own Mwananchi, mimi na wewe tulibuy shares in, na gava pia iko ndani. That is the saving grace that we have one of the best companies in East and Central Africa because of strategic partnerships.
Yes. Yes.
It was the same thing.
Hakuna mtu anakataa.
It was the same thing at the airport.
Hakuna.
Tusemeaje guys, how sisi kwanza, let us take care of our environment.
Sisi hatukatai. I think hapo ndio nini vile unakaa tukibonga juu ya miscommunication ya gava na maybe the citizens.
Yeah?
Nyi mna assume hatutaki airport. Hii airport nishai describe every time mu travel nikirudi Kenya, musemaga ati airport ya Kenya ni kaa ngodha imetoboka na ni chafu. Like it's that embarrassing. Like when you come from, majuzi nilikuwa nimetoka Hamad International Airport.
Exactly.
Now Kenya ndio wamejaa kwa hiyo airport kuwork.
Hey. Kabisa, kabisa.
Like most people working there are Kenyans, eh?
It's true.
And you come to this and you're so sad, and cause shida ya gava ni unataka kuniambia kufix a leaking roof needs a billion shillings.
Yeah.
Wacha tukue serious jo.
Yeah.
A leaking roof, sisi hata kama Waafrika tunaweza ikata nyasi huko juu na itaacha kuleak.
No, mi kwanza Mwafrika, wacha nikwambie hiyo kitu mimi unibo mbaya, because the idea, na sisemi, I mean, I'm not throwing, nimekuambia the governments exist in perpetuity, so sisemi oh ati the former PS ule CS ule alikuwa hapo ama the Uhuru administration, sitaki kusema hivyo, but ukiangalia mtaratara hiyo airport, hiyo tent ilikuwa inafaa tu kuwa hapo for a few months wakati airport iliburn.
Yeah.
Many years later iko hivyo. Na unajua ile blunder tunaweza fanya ni kuwa, na I'm afraid we go this way. You see, the more this noise we make, unaona hizi manoise tuna makeigi as a country, na nikuulize in all honesty, if you had your $4 billion as a potential investor, would you bring it to Kenya?
Yes. Personally, if the government can convince the people on why it's a good idea, I would. You see, wacha nikwambie story ya Adani. Kutu convince that tuna need airport moja in 30 years.
Bado unajua, no, unajua, no, unajua investors ni watu fikiria, wafikiriagi vile mimi na wewe tunafikiria.
We can't develop another airport.
They are not, si watu linear ati vile mimi tunafikiria njia moja zi. How they look at places where do yao ita.
Yes.
Unaona Heathrow. Heathrow London, it's the busiest airport in Europe. That airport is not owned by the City of London. It's owned by investors.
Yes.
Chinese, Qataris, magroup zingine za kutoka hata na nje.
Na amesema hawezi develop Gatwick.
Na Heathrow injects £4 billion sterling to the economy of the UK.
Yes.
Juu wanasema kazi yetu si kurun airport, yetu ni ku get the nini taxes.
Yeah.
We need to get to that place where we are not consumed by our petty differences, but we look forward. Kama mtu kama wewe kuulizaje, guys, wait a minute, nyinyi wote nyamazeni, niulize swali moja. What can it take us to have something similar to a Hamad Airport in Kenya, knowing that we have the best land, we have a national park in the city? How can we? Bro, until such a time when we are able to reduce the negativity na tuambie investors, by the way, we are open for business. Hii pesa ukileta hapa, hakuna mtu atakuja kuchoma airport yako. We have a lot of, by the way, Mwafrika, we have a lot of convincing to do to potential investors, because ati rioting kidogo ikifanyika, tunaenda kuchoma biashara za watu.
Yes.
These people see. And if there's something investors have today in the era of smart technology, is choices. Is choices. Sasa sema, by the way, Kenya wanafanya kitu moja poa sana. Can I invest this money in this mode hii wanaita affordable housing? I have money. Can I invest it there? Can I invest in their railway line? Can I invest at their port of probably Lamu or whatever? Can I invest in that New airport. Will my return on investment be guaranteed? Ama itakuwa ni story, napelekwa kotini, natolewa hapa, litigation? By the way, we have a lot of explaining to do. Na ndio maana unakuta many people kama sasa Qatar, utakuta walienda Rwanda. Why? Because hakuna mtu anawachukua hapa wapeleke kotini one year, hakuna kitu imeanza. Investors don't want that. They don't want that uncertainty.
I think, but nini hii kitu najua tuna disagree on one thing, eh? Tuna disagree on an investor can develop JKIA, which is the biggest airport in Kenya, yes, without saying that hatutaweza kudevelop Mombasa, which still looks horrible.
Yes.
Hatutaweza kuita Kisumu. How is Kisumu called an international airport? It looks like a rural farm airport somewhere.
Yeah.
Unacheki? So hizi vitu zote, so that's why ile kitu hatutaki ni watu wetu wamefikisha 2055 na bado wako na hizi airport za ajabu.
Africa. Yeah. Yeah.
Sa hiyo TZ saizi kuna self check-in.
Yes.
TZ itatuchapaje? Sijui kama nyinyi hamwangaliagi vile kaa Kenya tuna feel aibu that TZ imetuchapa.
Maze. Maze. Bro. Can you imagine?
Unaona?
Kama Dubs sahi ukutanagi na mtu yote. Dubs unaendaga airport yako, self check-in, retinal scan, unachomoka.
Yeah, unaenda. Yeah.
But we can also do that, Mwafreeka. We only need to be alive to the sophisticated kitu ya kwanza tuambie huyu investor, by the way, and this is something I've told hata watu, unao place kama Nairobi, and I'm sorry to say this, Mwafreeka, ndio our constitution allows us sisi tufanye maandamano, tufanye hizo manini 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 manini, but Nairobi should be a low tension city. Na the reason why nakwambia hivi, because that is what will encourage investment.
Yes.
Si kila saa, kama unakumbuka siku ya wakati tulikuwa na hizi maskirmishes zote za Gen Z na nini na nini na nini, every time tulikuwa tunafunga city, we are losing between 3 to 5 billion shillings a day.
Yes.
This is the thing.
That could have been avoided. Do we agree on that?
Totally, totally, totally.
And do you know how it could have been avoided?
Oh, kabisa kabisa, bro.
By the president listening to the people.
Kabisa.
Watu walisema reject, akaamua iko nini.
No bro, bro, ati iko nini, iko nini, bro?
Unajua yeye mwenyewe alisema iko nini. Yeah.
Hata wakati ilikam, bro, ikafika mahali akasema, "Okay, hiyo finance bill sawa, mumesema muitaki, sawa," even though it's still being argued that it should not have gone that way.
Nacheki, yeah.
Obviously, Mwafreeka, you see, when you open an environment like that, yeah, albeit the fact that Gen Zs had they had a very positive ask, yeah, but obviously unakumbuka hizo ma infiltration, it became chaotic.
Yes.
Tukatoka kusema reject finance bill, tukafika sasa ni places tumeanza kudestroy vitu za watu. Okay, it is because, and I'm not saying at, oh, ni Gen Z sijui, no, it's the environment we created, na ndio maana unakuta chaos ikaingilia.
Yes.
But as much and me and you agree that could have been avoided, it's not just the first one. Unga ile ya kuvaa mabakuli kwa kichwa was also bringing issues za
But huyo msee uko naye kwa gava saizi. Uko naye kwa gava.
No, unajua ni lazima, but pia unajiulizaje?
Aliwekelea sufuria kwa meza.
Unajua, sometimes our politics play it is so dirty that it plays into the production of things.
But
So juu hata hiyo time tulikuwa nasema story ya unga, most of those people, akina Kioni, walikuwa kwa hiyo government ingine, wangefaa kuulizwa, mbona nyinyi unga wakati yenyu mbona ikuwa hivi? Na you are expecting this man who has just come into office in one year akuwa amesolve food crisis, akuwa amesolve issues zote za stima, akuwa amesolve issues zote za mabarabara na marudi zote mnaitisha, akuwa amesolve story zote za mashule, akuwa amesolve story. Ah, come on, let's get serious. But you see, that is not wisdom playing, that was politics. Na ndio maana nasema our politics have been known to be chaotic, and bro, chaos can never produce order.
Yeah. Yes. Okay, but wacha nikurudishe nyuma kidogo. Ulisema that Prezo aliingia akasema hata borrow. Hii article ilikuwa kwa Nation, I think ilikuwa on 5th Feb, 17th Feb 2025. How Ruto government borrowed 570 million a day for 4 months. A day.
Bro,
Million. So that means that in one, inaitwa nini? Every month tuko tunaborrow 2.28 billion.
bro, hiyo ripoti hiyo unakumbuka kuna time
So
Kwanza hii ni ya finance bill, wakati hii kupita ilitutoa timing, and that's a fact.
Yeah.
But I'm still glad we never went on a borrowing spree. I am so glad. Figures mimi nimeona, na si vitu hizi za mbulu, ati hizi vitu za jaba mtu anakuja anakwambia zizi zizi. Kuna places ambazo ziliaffectiwa so badly that hata ukisema utachukua deni hapa, you needed to know how this debt will be arranged. Let me tell you why. Because the issue we seem to have entered pale awali was haphazard borrowing.
Yes.
And that really got us into a black hole. Totally. Ndio maana unakumbuka Uhuru akisemaje, the former president Uhuru akisemaje, mimi hii mi lose 2 billion a day but sijui hiyo pesa huenda wapi.
Yeah.
For a president to admit that, it just tells you that we are digging a black hole. But this to me is what really pegged my understanding that we are heading in the right direction. Was number one, tumesema hata kama tutaborrow, tutaborrow na functionality. Hii pesa, no, wewe sema
Hii pesa imedu nini? Kuza tuone kitu yote. Uhuru tuko tunapita hivi, tunaona road blocked cause ina constructiwa. Tunaenda hivi tunaona what? Tunaona hii hatuoni.
wacha nikuulize.
I think that's why tumejam. Tuko like hii do inaenda wapi? Kile tunaona tu ni ma red bottom shoes na expensive watches. Hiyo nitashinda nikisema.
So huwezi sema bro, huwezi sema ati mtu tumechukua bilioni kama hizo, anasema ati na mtu ameenda kubuy red bottom shoes. I think saa zingine I think tuna exaggerate, but sitaki tufike hapo.
Alafu
Mahali nataka tufike ni hizi pesa zote zimekuwa borrowed to a tune of 13 14 trillion.
Yeah.
What are we going to do to ensure, number one, hiyo haphazard borrowing ilisimamishwa, which the president did? Secondly,
You're borrowing. See, at least tusikizane.
unaona kama hiyo hizo Eurobond.
Nitakuachia point.
Hiyo Eurobond ilitukimbiza mbaya sana, yaani mpaka una knock milango IMF, World Bank, uone how unajua hata kurearrange debt, it's a huge thing.
Yes. Yes.
Equate it this way: wewe umekuwa na moti yako, kuna kaPrado kako, na umesema hiyo gari haita kucost uspend hata shilingi. Umeenda umeingia kwa ditch, gari yako umeipata kwa ditch, vile Orezo alipata economy kwa ditch, umeita breakdown, utalipa mwenye breakdown?
Yes. Yeah, lazima.
Exactly. Equate that with our environment. You needed to get small small money here to fix where we were.
So far mshaborrow do ngapi? Juu kama hii sasa, hii nimecalculate ikakam to if it's 570 million per day for 4 months, that's at least 9.12 billion.
Hiyo sina namba, sina alafu bro, wacha nikwambie kitu ingine, wacha nikwambie kitu ingine, na nafikiri tunaweza ipata hata kwa mtandao ya National Treasury, na sijui, sometimes it's not even good to be saying this because unaweza ni kama na diss editorial za watu wa magazeti, but we have had some very misleading editorials mpaka zingine,
Standard imekuwa ikiwatandika.
na imagine hata sio Standard peke yake, na imagine kuna watu wanabelieve hiyo data na wanakuja hata kutuuliza maswali. Sio saa zingine tunashindwaje? Okay, yes, we are speaking for government, it is good to engage, but mazee, mtu anakuja na kuuliza story ingine, yani unasema hata we mwenyewe ukiangalia hiyo story, it is so far-fetched, like hii story ya currency ya dollar, mahali dola ilikuwa.
Yes.
Do you know that was the first problem we had with editorials?
Yeah. Yeah.
Unajua walikuwa wameenda wanasemaje, tumenyonga, kuna lugha walikuwa wanatumia, tumefika mahali tunanyonga hiyo dola.
Yeah.
What they were trying to say ni kama tunachezana hizo ma exchange rate.
Yes. Yes. Yes.
Nikajiulizaje, do you know the kind of issues or problems that would bring to a country like ours? For what gain? You know? So ndio maana saa zingine unakuta ki headline kimechapishwa. Yet we are saying we need jobs. We are saying we want investors. We are saying we want tourists. But ile headline imechapishwa, bro, unashindwa any investor ama tourist akiona hii headline ataingia kwa ndege akuja atumie pesa yake hapa. So ndio maana saa zingine unaona tunajishutigi miguu. Yeah? But needless, needless, bro. I still believe we are out of the dark doldrum. That one I for sure, for sure.
Okay.
Mipangilio mob hata za finances, kama sasa history ya finance bill uliona.
Yeah. Wacha tutabonga juu ya finance bill. Before tubonge juu ya finance bill, iza nashinda nikikurudisha nyuma.
Okay.
Uja tukisikia tunaborrow hii pesa yote because we need to do things, then tusikie this money is being used to repair houses.
Yeah.
So last year mmerepair State House, this year mna repair the president's office, and we're there wondering like, why are we repairing offices?
Yes. And by the way, and by the way, hiyo kitu ya repair ilikuwa imewekwa kwa budget ya kitambo. Kuna vitu zingine,
But you can, if you love the people.
lazima tu, it's good to put them into perspective, eh?
Yes.
Kama juzi mtu alikuja akaulizaje, hii hizi mahali ofisi zetu ziko, hizi ma sprinkler mmeweka hapa KICC, hii ndio time umeona mfanye, eh?
Yeah. Yes.
Hii ni do ingetumika kufanya.
Yes.
And I really was taken aback because jamaa aliongea na vishindo sana, asema hii ni wastage, hii ni wastage.
Yes.
Kachomoka hapo, akaniambia, hata hii nimeona Prezo ameenda amepatiana around the same time amepatiana 20 million kwa church fulani na huko hiyo pesa.
Yes.
Kamkalisha chini, nikamwambia, "Bro, what you've said is true."
Yeah.
Kwambia, "Bu angalia hiyo site ya KICC." Niambia, "Eh, naiona. Mtu ngapi anafanya kazi hapo?" Akakaunt, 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 akakaunt. Kaambia, "Nimeona mtu karibu 60." Kaambia, "Those guys are eking a living, those people."
Okay.
That is how the economy is run. Si ati na vipindi mingi. Tukatoka hapo, nikamwambia, "Unaona hiyo 20 million unaweza alipatiana ya church kujenga, alikuwa amepromise kitambo sana, it's okay." Nikamwambia, hiyo church juu sahii inaendelea kujengwa, haijengwi na malaika. Nobody is bringing cement from heaven or mchanga kutoka mbinguni, no. Ni hawa vijana. They'll have been brought in to eke a living and earn an honest day labor for the next 1-2 years.
Yes.
Mwafrika, unaona mahali tunaenda?
Counter argument ni 2.3 billion to repair the president's office. It's going to create jobs, yes? What about if this 2.3 billion was used to repair Kenyatta Hospital, was used to turn Kenyatta Hospital to a place where people don't die at the reception? Unakumbuka huyu buda moja anaitwa Ken Walibora?
Yes.
Ulisikia story yake?
Yes.
Aligongwa na ma3 at 10 a.m., akaenda Kenyatta because people didn't know it's Ken Walibora. Akaenda Kenyatta, akakaa kwa ile reception for 8 hours, alafu akakufa. Ken alikuwa amepark Benz yake kabla aende tao.
Wow. Yeah.
That shows you how much the emergency services at KNH are not emergency services. When I look at nishakuwa State House mara moja, yes, mpaka nikaitwa State House agent. Nishaikuaga huko mara moja. And when I look at it, it does not need any repairs. When I think of the president's office, I don't think it needs more repair than Kenyatta National Hospital.
No.
And hapa ndio nasemaga mko disconnected. When you start thinking of, I need a more comfortable chair, I need my office to look like this, I need special lights in my office, na sahiyo there's a hospital that serves majority of Kenyans, and ukienda unapigwa na uvundo. When's the last time ulienda Kenyatta Hospital? It smells like death. And this is a hospital.
Yes.
And I'm there thinking, 2.3 billion, it's a lot of money. Let's not repair this. Build your legacy. Do you know if Wacha nikupatie a certain secret na watu watasema nafanyia gava. Do you know if the president right now was to channel that 2.3 billion and repair it na tuione na macho, he'll gain more votes than he'll ever gain from repairing any office yake?
Akirepair Kenyatta Hospital.
Akirepair Kenyatta Hosi.
No, let me tell you.
Kenyatta Hosi looks like death.
Well, I've been, and that has actually has been a conversation ya kujenga State House.
Why we repairing offices?
Na nimekwambia hii si kitu ati ilianzwa, hii kitu ati ilianzwa, yeah?
Just cancel it. Sema hii ni ya Uhuru, tunaicancel, tuna move kwa hosi.
No, hapana, hapana, bro, if we walk like that, if we go like that, we really will never do that. Na unaona hata ma counties, zile vita nyingi zinafanyika counties is because of that disconnect. Yeah? Nimekwambia governments ina exist in perpetuity. Ndio maana unakuta kila governor akiingia ataki kumaliza hosi ile huyu jamaa alikuwa anafanya ama market ile huyu jamaa alikuwa anafanya. Ah, ah, mimi nataka kwanza zangu. That's a very major disconnect. Fanya hivi, kama ni hiyo Ikulu which was last repaired, sijui hiyo ni hao ya 100 and something years.
It's a historical, inaitangwa it's a museum.
Yeah, it was, but no, it's not a museum.
Why we messing up a museum?
It's not a museum.
It's a museum.
It's not a museum.
White House.
Na unaona mali, unaona, hapana. Kama ingekuwa museum tungekuwa na kale kahao ka governor kale kalikuwa kachinjiwa kakakuwa State House.
White House imekuwa repaired how many times?
Kalikuwa kado. White House imekuwa repaired mara mingi sana. Enda kwa mtandao uongee.
Wacha tuangalie.
Enda kwa mtandao. Wewe sawa White House ilibaniwa?
White House ni during war? Yes.
Eh?
Hii yetu ishaibaniwa.
Angalia the other day. Angalia the other day.
Yes.
Angalia hata kwa mtandao. When was the last time White House ilipigwa repair?
Wacha tuangalie White House repairs.
Utakuta ni, yeah, angalia hapo.
Unajua uzuri wa nini?
Anyway, as unaangalia
Yes.
hiyo sio direction naweza Mwafrika naweza penda tuende ati just because kitu ilianzishwa na Uhuru ama ile administration nyingine ati tuseme hapana, tupilia mbali. Utakuta hata kama sasa zile barabara do iliisha. And again, let's be fair and honest. Wakati Orezo alitafuta tule tupesa alipata twa kumalizisha hizo mabarabara because they needed to be complete, hizo kama hizo za Mau Mau Road, na ndio alikuwa anasema out of the 35 that he got, 15 B alipatia hizo barabara za Uhuru alikuwa ameanzisha, ndio hizo sasa zinaenda kumalizika.
Yeah.
Huwezi sema hatafanya kwa sababu useme hizo 15B toa hapa, peleka Nairobi Hospital, peleka Kenyatta Hospital.
Usikia, I think so tuna compare barabara na ofisi.
No, kila hapana, no, ni hiyo idea nakupatia, ni hiyo na idea nakupatia.
Tuna compare barabara na ofisi. It's not the same. Hapo ni false equivalence.
No, si false equivalence.
A hospital and roads are important for everyone.
Angalia two we, kwanza White House, umesema White House ili repairiwa lini last?
Okay, unanibamba sana. Unajua hizi ni vitu mujuaga. Like the first time niliteta juu yenyu, 'cause niliteta ilikuwa in 1946 Congress authorized 780,000, which is $11 million in 2020 dollars, for repairs. The mansion heaving floors and mysterious sounds had been known by staff and first family for years.
Yes.
So the alafu, what's the major renovation ishai happen in 1948 to 1952? Yes, all other major, yes, all other repairs hazijakuwa major.
Major, unasema major. So anyway.
Kabla tuhepe hapo, kumesikia hapo unaona unahepa kabla uhepe, we nionyeshe ilirepairiwa lini.
Hapana, White House vile naikumbuka, unajua nilikaa cha mbele, unajua nilikaa cha mbele sana.
Tuambie, nipatie a keyword niweke.
Wacha nikwambie, nilikuwa cha mbele sana. Ukiangalia kama ma gate sasa vile iko na maneno ya security,
Yes.
ni mahali pa different sana. Mahali tulikuwa naenda tunapiga picha zamani pako kwa ka fence, hapo huwezi karibia. Wameweka ma structures nyingi sana, vitu mingi wamefanya. But anyway, hapa tusicompare, no, tusicompare.
Fence, kwa fence bado tunaweza piga picha.
Hapana, ni mbali saa hii unafanyia mbali. Tusicompare apples to apples, tusicompare apples with oranges. Hiyo ni hao ingine.
That's a first world country, the biggest economy in the world, and with the biggest economy in the world, the only time naweza fikiria juu ya renovation.
Hiyo ni hao ingine. Yeah. Sasa wewe ni unataka ati Orezo ishi kwa museum. Pia ya Mwafrika bana.
Buda, unajua kitu moja,
Mwafrika.
kitu moja inanibamba. So the total cost of the renovations of 5.7, which is $69 million in 2024.
Umeona,
So hii ni hizo tu za kitambo wakiziangalia saa hizi. Yes. So
2024 alifanya nini?
White House completes 50 million revamp of high security situation room.
$50 million.
Yes. Do you want us to go step by step to compare?
But $50 million unaona hiyo ni kadhaa.
$50 million tukiconvert to Kenyan shillings ni how much? Ni 6.5 billion. Third world country yetu hii, si hatufanyi anything about security, because security yetu si security kama ya White House.
Yes. Yeah. Yes.
Najua tunatumia Hao wametumia ni $50 million.
Yes.
Sisi as a third world country, we want to use around $20 million. Are we serious?
Hapana, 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 hapana.
Are we actually serious? Like, unajua kuna a certain level of seriousness.
But unaona sasa hiyo, unaona hiyo conversation imechange juu pia watu ni security ndio, but you see even but ile kitu tena mnadu, but no, but ile kitu tena mnadu, tunadu blunder ni kama tunaonaje the president ni kama State House ni residence yake.
Hii ni security, 'cause terrorist threat ile mnatuletea kwanza saizi kwa gava. Lazima tucompare.
No.
Yeah.
Ataondoka, mwingine akam na mwingine aingie na mwingine
Aplan kuondoka, ana plan kuondoka. Si best yake Cherargei anatuambia to change constitution.
hakuna kitu kama hiyo, bro, hatuwezi change. Prezo anamaliza term yake, first na second, achomoke.
Yeah.
Achomoka, ule mwingine atakuja afanye term yake ama term zake, achomoke, hao itabaki hapo, yeah?
Yes.
So unajua hiyo ndio kitu tulikuwa tunaulizana hata juzi. Ukiingia place kama KICC,
Yeah. Najua bado hujani convince juu ya repair hii place.
hapana, hiyo kitu iko poa. Hiyo kitu ilikuwa inakaa mbaya, bros, ilikuwa inakaa mbaya.
Zi.
Alafu unajua sasa hiyo unaleta ma dignitaries na nini na nini na nini.
Alafu after tusha repair, okay. So tunafaa kuwa tunakaa tumesota ndio atupatie ka kitu.
Kama if there's one thing no, if there's one thing
Sasa tukikaa tuna do, wanaingia pale wako like hizi raia zina do.
if there's one thing I agree, if there's one thing I agree with you, with time, yeah, we need to refurbish hata hizi institutions zetu. Kama hiyo umesema, the largest referral hospital Kenya, it need to be revamped.
That's urgent.
I'm glad
That's urgent. Yes.
tuna vitu kama KU referral. I'm glad kuna hospital zingine zinakuja. It's good, and with time we pray that even tufike mahali tupate investors wanakuja wanasema pia sisi sahii tumekuja, tunataka kuingiza do kwa health, because sometimes I feel, Mwafrika, that's the way to go.
Yes.
But all these things cannot happen if our environment is not conducive. The other thing, no, hata hosi.
Hospitals, that's the environment, not offices.
The other thing, ndio maana unaona kitu kama SHA has become a game changer.
Yes.
Hata kabla tufike kupeleka mtu hosi, the true genius ya SHA nao ma CHP, yeah? Na unajua watu siku hizi hata waongeagi story ya CHPs na vile hao watu wamesaidia vitongoji, vile wamesaidia community health promoters.
CHPs ni? Community health. Oh, okay. Yeah.
Hawa watu wanadu job poa sana, because kuna watu mazee walikuwa naenda hosi wakati dakika imefika ya mwisho. But anyway, nakwambia environment, unaona hiyo environment yote tunaongea ya universal healthcare, it will, yeah.
Wacha tarudi kwa SHA. Wacha tarudi kwa SHA, eh? Yes. Yeah. Tarudi kwa SHA. Mi kile nataka tu concentrate before tutoke hapa. Nataka kuambia from the outside looking in, vitu zinafanyaga wase wanaamka wanaandika one term na nyie hamuoni. Vitu zinafanyaga wase wanaamka wanamuita Kasongo, wanamuita El Chapo. Ni vitu kama hizi. Tumetoka kubonga juu ya White House kurepairiwa, si ndio? Na White House imekuwa repaired na tumesema ni $50 million.
$50 million, yeah.
$50 million, economy ya US, the GDP, sikiza sikia, ni 27.72 trillion and wametumia $50 million.
Ah, ni big. Ah, you can't even compare, yeah. Yes. Yes.
Economy yetu ni 108 billion, tumetumia 2 billion.
Yeah. Yes.
So we've literally used 2% of our economy while they themselves have used such a minute, they've used such a minute, yani 2% of our, okay, not okay, ni 2 billion shillings, okay, hapo maybe nime make mistake, but still ile kitu natry kusema ni compared to how economy yao iko 270 times bigger than Kenya's.
No. Our economy, yeah. Yes. Yeah. Of course. Na ndio maana nimekuambia tusicompare, let's not compare apples to oranges.
270 times. Skiza?
We compare, yeah.
Yes, that's what I'm saying. No, let me land. Eh? 270 times bigger than our economy, and they're using $50 million. Ours, that's kidogo kabisa compared to how tunatumia 40% of what they're using. You don't see a problem with that? Like, we're using 40% of an economy that's 270 times bigger than ours.
No.
Like, and you can do this and build a hospital and even go to Sugoi, build Ruto Hospital, ikuwe ni the best cancer research hospital and what, and people will praise you more than repairing an office.
You know. Na no.
Sijui kwa nini hamuonagi hizi connect.
Na nimekurudisha mahali kama ilikuwa imewekwa kwa channel ya kuwa refurbished ama kuremodeliwa.
Mnasema ni ujinga Uhuru, mnairusha kando.
No. Hapana, tuwezi sema hivyo because tukiendelea hivyo, Mwafrika, tutaenda mahali nimekuambia kuna disconnect na magovernors na itakuwa mbaya.
Yes. Governors tupatieni referendum to a turn to 8.
Wacha tumalize because utakuta hata hiyo place unasema tuweke do, pia hiyo ina budget yake which itaenda pia kurefurbish ama kutengeneza, and I hope And I hope it is sooner than later.
When? When? Yes.
But hiyo mindset, bro, nilikuwa nayo, by the way. I have to confess. I was like that some point, some years back. Kasema, ah, hii kitu unashinda nayo ya nini, wachana nayo, kama mi singeendelea nayo. But I came to realize, listen,
It's a corruption opportunity.
no, hiyo barabara usipomake imesaidia nani?
Yes. Si, unajua hatusemi ja barabara, mi nabonga tu juu ya offices.
Hiyo hata kama ni ofisi, unaona, hata kama ni ofisi tunasema hizo mahao magavana wamekuwa wanajenga. Be mtu alini explain ya tu hivyo, kasema kama ni miwe singeendelea na hii, singeendelea na hiyo. Kwanza imechukua do mob sana hiyo ya gavana, sijui nini nini. Kaambia, listen,
Hiyo ni nyumba ya gavana.
hizi unajua magavana, but
Hizo ni wastage. Hizo ni wastage and hiyo ndio sasa wacha ni kuinterrupt kidogo, eh?
mi sitaki kuiangalia. Mi na wewe tunaweza iona kama wastage, but hata tukisema ni raia,
Yes. Yes.
ni wafanyikazi wanafanya,
Yes.
we are being reminded hiyo si hao yake, ataiacha tu hivyo hivyo.
Yes.
So it is better to have it than not have it. And that one the only thing tungekuwa tunasema mwafrika tukikubaliana is it should not be a conduit for corruption or corrupt dealings.
Yes. Yeah.
Hata hii State House tunasema, unaweza ukimaliza kuwa president, hata iondokea mwingine atakam, hata ile ilikuwa pale, hata yule mwingine alikuwa hapo, kama ile ya ile hiyo ile hao ilikuwa sasa imefanywa repair, ilikuwa inatengenezwa nearly on a daily basis, leaking roofs, nini.
Alafu huo mwingine akikam ata repair. Nacheki like hii it's repairs in perpetuity.
Uliza tu mtu alikuwa hapo atakwambia mi nilikuwa naitembea hapo.
Na wase incompetent. Na wase na not just incompetent, cause kwao ni opportunity ya kutengeneza do.
Yeah. Unajua sasa umenirudisha kwa leaking roof ya airport.
But mi kile nilikuwa nataka, yes, but sasa yeah.
Tunakaa tukitengeza leak na roof ina leak, roof ina leak kila saa.
But okay.
Tushikane hii airport, tukubali, tutafute mtu akam, tuwe na airport ya Wanga, kitu tutajivunia, kitu tunasema yenyewe, yeah.
Okay. So at least before tutoke kwa history ya repairs, wacha tuseme hivi, according to nyinyi kama gava, kurepair ofisi is more urgent than kurepair hospitali.
No, it's not.
Sa tuende kwa that's how we look at it from the outside.
No. That's not what I'm saying. That's what I'm saying. No, kama, some of these things, bro, nataka uunderstand vitu ziliko kwa budget items.
We are not our parents. Nacheki? Yeah.
Eh. Kama ziliko kwa budget items.
You can change a budget.
I know, but the reasons behind it, kama ulisikiza vizuri, because ni kitu ilikuja paka bunge na wakaipiga msasa huko.
You can change a budget.